Bana, hatimaye Paula Staki Shule ametujuza kwamba ni kweli alienda shule. Ehe, kwa wale ambao mlikuwa mnaamini kwamba huyu bwana shuleni hakwenda, alitupiga na kitu kizito. Sasa ametujuza kwamba shuleni alikwenda, na inawezekana unatamani pia kufahamu kwa nini aliquit shule, yani sababu gani zilipelekea yeye kuacha kusoma, kwa sababu baada ya ile COVID-19 kutokea pale ndio alizima data Paula. Baada ya kurudi likizo, likizo ikalikiziona tena. Asa ziko mambo mengi zimezungumzwa, na hiyo time pia najua ama nakumbuka wengi walisema kwamba ile imekuwa ni miamko tu, kwa sababu Paula alimaliza shule time moja na mtoto wa Monalisa. Sasa mtoto wa Monalisa ni moja kati ya wale makonki wenye akili zao shuleni, yani wenye uelewa ule uliokamilika kabisa, na tunafahamu vile ambavyo amekuwa anafanya kwenye masomo yake. Ni mtu wa division 1 huyo. Sasa Paula bwana, wakati anamaliza form 4 yeye aliibuka na division 4, tunafahamu hivyo, japo kuna wengine wanasema ni kama alizungusha fulani hivi, lakini hapana bwana, sio kweli. Paula bwana alidukua division 4 moja hivi ya kwenda kari kabisa. Sema hiyo time tena, si unajua kichwa kina vitu vingi, ila imaanishi sikupendi. Mwita Young Lunya bwana, nimeikumbuka hiyo ngoma, sio mbaya nikishare na wewe. Sasa Paula bwana, wakati hiyo time yuko zake Skonga, nafikiri sijajua kilitokea kitu gani, lakini watu wengi walikuwa wanatabiri sana kwamba ngoja tuone form 4 utaibuka ibuka vipi, kwa sababu mambo ya kiutu uzima ni kama alianza mapema hivi. So baadaye Paula bwana baada ya kumaliza form 4 na nini, tuliona mtoto wa Monalisa ambaye yeye alitajwa kuelekea kusoma nafikiri ni Uturuki, kama nitakuwa sikosei. Kama nimepuyanga hapo tutakana sawa. Okay, sawa. Nafikiri ni moja kati ya hizi nchi mbili hapa katikati ambazo zimekuwa zinakiwasha bwana. Sasa yale tujuza kwamba anakwenda kusoma huko nje. Baada ya hapo tukaona tena Paula kwa sababu alikuwa anashindanishwa pia na Monalisa, na mtoto wa Monalisa. Jamani, hii kitu kimenichanganya kidogo. Ni mtoto wa Monalisa au Monalisa mwenyewe? Hey, noma sana. Sema sio kesi bwana. Sasa hiyo time ilimbidi Paula pia aweze kutupanga kwamba yeye pia anakwenda Skonga, anakwenda shuleni. Bwana. Sasa watu wakasema huyu mtoto bwana ni kama ameamua tu kupunguza ile miamko ya wabongo kwamba na yeye amekwenda kusoma baada ya kumaliza form 4, sio amebaki tu kitana vitu kama hizo hapo. Hatujaijua kitu gani ambacho Paula ulikwenda kusomea. Hebu tuweke sawa bwana. Wewe ulienda kusomea vitu gani Paula? Mbona kama mpaka leo hatujuagi? Bana, baada ya kuwa na story mingi kwa muda mrefu, kwa mara ya kwanza Paula ameshare na sisi video clip fupi ikimuonyesha akiwa darasani ambayo aliichukua kipindi hiyo. Tungesema labda ameichukua sasa hivi, lakini sio kweli kwa sababu hii ni video ya zamani. Hata ukimtizama hapa na alivyo sasa hivi ni tofauti kabisa. So ni video ambayo aliichukua time ambayo tunajua kwamba alikuwa zake Skonga huko, na tunaona klasi huko na wazungu na vitu vingine kama hizo hapo. Though pia sasa hatujui Paula ulikuwa unasomea vitu gani au ulikuwa unasomea maduka haya sasa hivi? Somea maduka, we maduka. Bwana, sasa maana sasa hivi ni duka tu. Kwa bahati mbaya sasa binti yetu baada ya kufungua duka lake, lakini pia biashara kama zimekuwa zinamzingua kwenda hivi. Yaani ni hivyo, yani umefungua biashara alafu customer care hakuna kabisa. Yaani ukizungumza na mteja akija vibaya tusi. Wewe jichanganye tu. Huyo hapa anaitwa Paula. Yaani mwendo wa matusi tu bwana bwana. Sasa Paula bwana. Bana, kibongo bongo kuna vitu vinafurahisha sana. Sasa kama umemiss pia matusi fulani hivi, ama umemiss kucheka kwa siku na stress zako, hebu tembelea kwenye page ya Paula pale anapoposti nguo zake, alafu nenda kamuulize bei yoyote, alafu utaona kile ambacho anakujibu. Wewe jipange, yani kuna zile bei zenu za kipuuzi wanaita hivyo. Nenda kamuulize bwana. Yeye mwenyewe ndo anasemaga hivyo, mnamuuliza bei za kipuuzi. Sasa nenda kamuulize bei ya kipuuzi, afu uone utaondoka na pande gani. Bwana Paula mpaka matusi ya nguoni anaweka tu sawa. Sasa Paula, watu wamekuwa wanajiuliza sana dadangu, tatizo lilikuwa nini? Na kwa nini uliquit school? Kwa sababu Wakurungu wanadai kuwa eti Vanny Boy alizima data kulipa ada. So mtoto akaona ngoja niteleze. Sasa kama ameweza kufungua duka la milioni 500 wanangu, inamsumbua nini ada yani? Kwa mfano yani ndio wewe sasa nikuulize, yani ada inamsumbua nini yani? Unajua. Aya. Noma sana. Basi sawa bwana. Bana Paula ameconfirm kwamba kweli alikwenda kusoma na tumeona hiyo video. Hiyo time pia Mange Kimambi Aliwahi kutusanua kwamba Mona Lisa bwana, kwamba Paula bwana hakwenda shule. Sasa amemprove pia kwamba wewe si tulisoma, nataka kutuambia nini? Basi sawa mtazamaji, hii hapa ni Fresh Sunday, sio siku ya kupotezeana sana time. Ngoja mimi nikamwagilie moyo afu tutajua mambo mengine yamekaa vipi. See you next time.